Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord Jesus.
Ile amena bado hayakuwa ya kutukuza Yesu.
That amen is not enough to glorify the Lord Jesus.
Niko nasema Bwana Yesu asifiwe.
The Lord Jesus be praised.
Mpaka pale bado haijafika, kwa sababu kama ni Yesu ndio tuko tunatukuza, hawezi sema amena ndo nakaa chini.
Because if we are praising the Lord Jesus, we can sing hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Lord Jesus. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo.
Thank you very much for this day.
Kwa kweli tunashukuru baraza
We thank for the committee of the elders
kwa kuitika maono
to accept the vision
na kualika waimbaji wafanye mkutano kama na hii.
and to invite singers to have a crusade like this one.
Mungu awabariki wazazi wangu.
God bless you so much.
Nabariki pia komite ya waimbaji
We bless the committee of the singers
ambao waliona vyema tuanze mkutano hii.
that so better that we can start this conference.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen, amen.
Amen.
Kwa majina naitwa kwa jina la Espoir Mambo.
His name is Espoir Mambo,
Niko Mkristo tu
a Christian.
na Mungu yuko anabadilisha anwani yetu.
And God is busy changing his status.
Tunakuwa pale kuja kuimba tu na muziki,
We are there to singing the music,
lakini bado Mungu yuko anatupandisha hatua baada ya hatua.
but God is taking the high dimension.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijaanza ubiri,
Before I start to preach,
nimekuja na invité wangu.
I come together with an invitee.
Kama wewe uko invité wako, mie ni invité wangu.
If you did not invite any guest, but I have invited a guest.
Haleluya. Ni opportunity useme amen na wewe hata na wewe wako kesho.
Amen. God bring
Njoo Bwana atasikia amen yako.
how we hear your amen.
Na kwa chini mkutano wa waimbaji,
It's a crusade of singers.
na yeye ni mwimbaji.
He is a singer as well.
Sasa hata rudia kisha alikuja.
He will not go back the way he came.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa dakika kidogo tu, acha nialike kaka Adolf, karibu baba.
For short minutes, let's invite a brother Adolf, you will come.
Karibu baba. Mbele nianze ubiri, ataimba kidogo tu, alafu
Before I start to preach, he will sing a little bit, and then we start to preach.
tutaanza kuhubiri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Our Lord is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Yes. Eske kuna mtu alikuja na haja ya kumwabudu Mungu magharibi ya leo?
Anyone can purpose to worship God here.
Ndiyo, kabla neno tumwabudu Mungu kwa dakika kidogo tu.
Just worship a little bit for a few minutes.
Hallelujah. Ni nani kama wewe Bwana, mwenye nguvu kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mwokozi wangu? Yesu wangu mwenye nguvu kama wewe. Ni nani kama wewe Bwana wangu? Ushindi kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana wangu? Utukufu kama wewe Mwokozi wangu? Kama wewe mponyaji wangu? Kama wewe Bwana? Kama wewe
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sifa kwako Bwana. Hakuna, hakuna. Hey, hakuna, hakuna. Ninaimba hakuna. Ninaimba hakuna. Ninaimba hakuna. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, Lord, we bow down, we proclaim your name, O God. Yahweh, Yahweh, come and do what oh, come on, say, oh, mighty man of war. We bow down, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do, come and do. Yes, Lord, we invite you tonight. Hallelujah. So mighty man of war. Hallelujah. Lord, we bow down. We proclaim your Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Father, we call upon your name, Lord. Come and do what only you say, mighty man of war. Mighty man of war. Father, we bow down and proclaim you. And worship you. Receive all the glory, all the praise belongs to you. Come and do. Hallelujah. Can you celebrate that God tonight? Shangilia Yesu na damu yake. Anastahili sifa na mamlaka. Mfalme wa amani ni yeye. Mfalme wa amani ni yeye. Hallelujah. Hallelujah. Utukufu wa Yesu. Yesu tunakuabudu. Twakupenda Bwana. Twakupenda kimbilio la wanyonge. Hallelujah. Mwaminifu ni wewe, mwaminifu, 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 mwaminifu. Wazee 24 wanatangaza utukufu wako, wenye uhai wanne wanasema wewe ni Mungu. Haleluya, sifa kwako Bwana.
Amen. Leta makofi ya shangwe na vigelegele juu ya Yesu.
Clap your hands for the Lord Jesus.
Endelea tu kusimama tusome maneno ya Mungu.
Keep on standing up. Let us read the word.
Tusimame sote tusome maneno ya Mungu.
Let us all stand up and read the word of God.
Tafadhali sana.
Please.
Tusimame, tufungue katika kitabu cha Zaburi
Let us open the book of Psalms,
sura yake ya 81.
chapter 81.
Tutaanza kwa mstari wake wa kwanza.
We start at verse.
1, 2, 3. Shangilie maneno ya Bwana Yesu. Tunaweza kuketi.
Amen. You may be seated.
Kusoma ni ya maana sana.
To read is very important. Some they could not manage.
Hawakutoa hata sauti.
Did not give a voice,
Kusoma ni ya maana.
but to read is very important.
Ambia mwenzako kusoma ni ya maana.
Tell your neighbor to read is very important.
Amen.
Amen.
Niko na 15 minutes.
I only have 15 minutes,
Na Roho Mtakatifu anisaidie nisipitishe.
and may Holy Spirit help me not to go over.
Amen.
Amen.
15 tu ikienea pa mina.
Without 15 minutes, must stop.
Haleluya.
Amen.
Tuko na somo nzuri sana ambayo tuko nayo, itakuwa baraka sana juu yako.
We have a very good message that we do have. It will be a blessing to you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo ya mkutano inasema juu ya nyimbo.
The message of the conference or the crusade is about a song.
Wakati nilipata programu ya kuhubiri, wakaniambia wewe hubiri tu juu ya nyimbo.
When I got the program to preach, they just said to preach about a song.
Haleluya.
Amen.
Ndio nikaanza kujiuliza wandugu, nihubiri nyimbo hai?
I was to question, how do I preach about a song?
Lakini napenda Roho Mtakatifu sana.
I love the power of the Holy Spirit.
Amenipea neno ambayo tutaizungumza siku ya leo.
He empowered me the way that we will share that in this night.
Inasema hivi, nguvu ya nyimbo.
It says, the strength for the power of a song.
Ambia mwenzako nguvu ya nyimbo.
The power of a song.
Mwambie munyimbo muko nguvu.
There is power in a song.
Haleluya. Nguvu ni nini?
What is power?
Nguvu ni uwezo ambayo inakuwa nyuma ya kitu fulani, ambayo inakuwa inaisaidia hiyo kitu iende mbele.
Or strength? It is a power behind something that helps to push forward.
Njoo nguvu hiyo.
That is the power or strength.
Haleluya. Hii kitu, hii altare yenyewe hapa haiwezi toka hapa bila nguvu.
The pulpit that you see cannot move from here without strength or power.
Haleluya.
Amen.
Lazima kuwe nguvu fulani ambayo itakuwa juu ya hii madhabahu, kwa sababu utoke hapa na iende hapa.
There must be a certain strength that will be upon the pulpit for it to move from this place to another place.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa katika nyimbo kunakuwa nguvu fulani ambazo ziko nyuma ya hayo, na zile nguvu zikifika, vile vitu lazima vitamove.
So into a song, there is a certain strength behind. When the strength arrives, that thing will move,
Nipende usipende, vitamove.
whether like or not, to move.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio nguvu.
That is strength.
Sasa acha niingie straight.
Let me go straight.
Nguvu ambazo tutakazozizungumzia
The strength that we are going to talk about
ni uwezo ambao uko ndani ya nyimbo.
is the power that is inside the song.
Na uwezo wa kwanza ama nguvu ya kwanza ambayo tunaipata ndani ya nyimbo, nyimbo ina uwezo ya kufungua vilivyofungwa.
The first strength that we get into a song, the song is the power to open or release what is bound.
Ambia wenzako, nyimbo ina nguvu ya kufungua vile vinafungwa.
Tell me, the song has the strength or power to release what has been bound.
Narudilia tena, nyimbo ina uwezo ya kufungua vitu vilivyofungwa.
Now back again, the song has strength to release what has been bound.
Wewe kama hujua hii siri, nitakuibia hayo leo.
If you know the secrets I will give you today.
Amen. Amen.
Amen. The song can release.
Nyimbo inaweza fungua vitu yenye
Release.
mtanipata pale mbele.
You get me?
Haleluya. So kama unaona dharau nyimbo, udharau tu.
Hallelujah. If you despise the song, you can despise.
Lakini nakuibia siri kwamba nyimbo inaweza fungua vitu vikubwa sana katika maisha ya kiroho, hata katika maisha ya kimwili.
I'm giving you the secrets that the song can release greater, greater, more things in spiritual life, even in physical life.
Wewe ukitumia tu nyimbo ni miongoni mwa funguo.
Just sing is among the keys.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 na mstari wa 16, Biblia inaniambia ya kwamba kuna watu wawili, wale watu walikuwa wanatoka kwa mama mmoja.
If you read Acts of Apostles, chapter 16, verse 16, the Bible says, the two people, there's two people coming from a certain woman.
Wakati walimaliza kumubatiza yeye na nyumba yake yote, wakakula chakula.
When they finished baptized her and her house, they ate.
Walipoanza njia ya kwenda kanisani, wakakutanana na mama mmoja.
When they started their journey to go to church, they met with a certain woman.
Yule mama, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na pepo ya uaguzi, alikuwa na agusa, yaani akikuona anafika sasa kuambia passé yako yote, présent yako yote, kwenye ulitokea na maisha yako yote.
That woman, the Bible says, was a demon possessed. A demon possessed. He was a witch. If he sees you, tell you all your past, your present, where you come from, your whole life.
Sasa ule mama alipoona hao watu wawili, Paulo na Sila, Biblia inasema ya kwamba akaanza waambia, huyu mtu
That woman, when he saw these two people, Paul and Silas, the Bible says, she started telling them, this person
ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
is a servant of the living God.
Halo, ina uwezo ya kutambua.
The demon can recognize and know.
So kama wewe inafungwa,
If your eyes are being bound, the devil
shetani yeye macho yake haifungwe.
is unbound.
Sijui kama tunaelewana. Wewe kama utafungua macho yako ya kiroho, shetani macho yake yeye iko inaona na inatambua.
If you don't open your spiritual eyes, the eyes of the devil can see and can know.
Sasa huyo mama alikuwa anatumikishwa na pepo ya shetani
This woman was being used by a spirit.
na ikatambua Paul na Sila.
And the spirit recognized Paul and Silas, but what amazed here,
Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Paulo akasikia visirani takatifu na mpanda
Paul felt in him as anger.
aitu aka kamama,
How can this woman?
mtanihurumie kule iko facile.
Sorry. Sorry.
Amen.
Amen.
Kama tuko pamoja tupungiane hivi.
If let us make our hands together.
Iko saa kule hiki kilikuwa kinanizibia, niko hapa.
I'm here.
Sasa Paulo na Sila, Paulo akasikia visirani.
Paul and Silas, Paul felt in anger.
Sasa alisikia visirani, akasema hii pepo haitabakia mwaka kama mama.
When he felt in anger, he said, this demon cannot remain in this woman.
Lazima nimchangamkie ili kwamba hizi pepo zimtoke.
I must do something so that can these demons release this woman.
Na hii kiburi ya kuinisha hapa kwa Bwana hizi.
This being boasted by this way.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Paulo akaamuru, hakusema maneno ya mingi.
The Bible says, Paul,
Akaamuru ile pepo ikatoka yule mama.
he give for the demon to go away.
Ilipomtoka, kwa sababu huyu mama alikuwa na wabwana, alikuwa na washefu wakubwa ambao alikuwa na wawinisha na hiyo karama.
When the demons came out, because this one was having people, he got elders that was joining them with that demons.
Sasa aba mabwana wakaregrete, wakona hakuna mwae tena, sisi tutakuwa tunapata pesa kwa huyu mama na hizi pepo zishatoka.
These men, they regretted to see how we get money through this woman, because these demons out, these people
So hawa watu ambao walitoa hizi pepo kwa huyu mama tutaonana nao.
that took out this evil spirit in this woman will see them.
Bakenda mchongea
They went to accuse
kwa wakubwa wa mji, aseme aka kabwana ni Kayahudi,
to the city elders that this man is a Jew.
huyu Paulo na Sila ni Wayahudi, lakini wako wanaleta mafundisho mengine ya kigeni katika nchi yetu ya Rumi.
This Paul and Silas, they are Jews, but they are bringing the other teaching, this foreign teaching in our country of Roman.
Papa, uko Kongolo unataleta vyako vya mkongo South Africa, utarudia mkongo na wewe mbele na nyuma.
You are from DR Congo, you are bringing something from Congo to South Africa, you will go back to Congo.
Na tukisi walitokea wa Bwana.
That's how they accused the Paul.
Lakini ninachokipenda ni kwamba maneno ya uongo hata kama inaweza ikavuma, siku moja tu ukweli utaonekana, na ukweli ukionekana, kila mtu atasema ya kwamba hii ilikuwa ni uongo.
But what I love here is the words of the lie, even they can spread over one day, the truth will shine, and the truth shine, everybody will say, this was a lie.
Haleluya!
Hallelujah.
Asema wakakamata Paulo na Sila
They arrested Paul and Silas.
bakawabeba msoko,
They took them into the market.
bakawavula manguo sa Yesu.
They left them naked.
Unaona hii mafoto ya baba banani banacha Yesu na kakopi kamoya hapo.
You see the picture of Jesus undressed.
Ile inakuwa ni kufuchika tu aibu ya ule garçon wa watu wa kule Italy.
It's just to hide, but they were naked.
Me bakamwacha vile vile kama vile alivyozaliwa.
Naked, naked.
Paulo na Sila, angalia ile aibu, wakawapiga Kuzidia maana zile fimbo zote zenye Yesu aliacha msalaba njo wakawapiga.
Paul and Silas. Can you imagine The chain. They started beating them.
Biblia inasema wakawapiga sana na hawakuishia pale, wakawapeleka mpaka ndani ya gereza.
They were beaten, but did not stop there. Them into prison.
Walipofika ndani ya gereza usiku, Paulo na Sila wanajiretrouve
While in prison, at night, Paul and Silas find themselves
tunafungiwa.
arrested.
Paulo alikuwa mhubiri, hakuhubiri.
Paul was a preacher, but did not preach.
Mnajua nini?
Why?
Mnajua nini?
Do you know why?
Haleluya.
Amen.
Tena mhubiri wa nguvu sana.
He was a greater preacher.
Lakini sema mule ikosa Kasila kakamwambia, Papa Paulo, ukileta mahubiri yako humu
But one inside the prison, Silas made him, if you bring your preaching here,
kesho tutakufa.
tomorrow we're going to die.
Mon frère, achana na mahubiri humu.
My brother, just stop preaching.
Paulo na Sila wakapata ufunuo ambayo Roho Mtakatifu amenipa usiku wa leo.
Paul and Silas, they got a revelation that the Holy Spirit gave me that night.
Wakaona kuhubiri haitawasaidia kitu, lakini acha tuingie munyimbo.
Preach, it won't help. But let us start singing.
Haleluya. Acha tuingie munyimbo, sababu walijua ndani ya nyimbo muna uwezo wa kufungua vyote vilivyo.
Let us start singing. Because they knew into a song there is the strength of God. Oh,
Leta makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu.
hallelujah. Some noise, make some noise.
Haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Wakati ambao walianza imba, sijui kama ni nyimbo gani waliimba, kama ni uwezo gani, kama ni Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni.
When they start singing, I don't know which kind of song they sang. If it was God, Father in heaven, no one like you, our Father in heaven.
Hakuna.
No, I don't know.
Biblia inasema ya kwamba mgereza na mashine walikuwa na wafunga, mtetemeko ikakuya,
The Bible says inside the prison and the chain that they were bound, the earthquake started.
watu wakasikia mgurumo.
And people it
Haleluya, mgurumo inakuja.
noise. There is some noise.
Biblia inasema
The Bible says in that noise,
mwa ile mgurumo, aseme mashine ikaanza katika.
the chain starts to get loose.
Haleluya, mashine ikaanza katika.
The chain starts getting unloose.
Ilipokatika, vifungo vya gereza na milango ikafunguka.
When the chain unloose, the gates of the prison started open. When the doors opened,
Ilipofunguka, aseme mkubwa wa gereza,
the one was looking after the jail.
mkubwa wa gereza akasema mimi nakufa sasa, kwa sababu wafungwa wote wanataka toroka.
The one looking after the jail said, I'm dying. All the prisoners are running away.
Aseme akataa ajiue.
He wanted to kill himself.
Paulo akamwambia, papa, bado ingali mapema, usijiue bado, hakuna mwenye atakimbia humu, bado tungali humu.
And Paul told him, no, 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 still don't kill yourself. No one will run away. We are all here.
Paulo na Sila wakaendelesha kuimba.
And Paul and Silas, they start singing and they keep on singing.
Walipoendelesha kuimba, Biblia inasema ya kwamba wakachangamkia na kale ka Bwana.
The Bible says they even get to that man.
Haleluya.
Amen.
Uwezo ya kwanza nilisema nyimbo ina uwezo ya kufanya nini?
The first strength, the song has power to release what was bound.
Ya kufungua vyenye. Ya pili, nyimbo ina uwezo ya kuokoa.
Second, the song has power to save.
Haleluya. Yule ndugu aokoke, haikukuwa mahubiri hapana, lakini ilikuwa ni
For that brother to be saved, it was not a preaching, but it was a song. It was a song.
aseme bakamubatiza yeye na jamaa yake.
They baptized him with all his family.
Leta makofi ya shangwe kwa Yesu.
Praise for the Lord.
Nikwambie ya kwamba hata kama maisha yako inafika mwisho, nyimbo ukiimba katika roho na kweli, vifungo inafunguliwa.
Praise for the Lord. Even if your life gets to the end, the song, if you sing in spirit and truth, you get to release.
Hata kama magonjwa yaye, uponyaji unapokea.
Even if you get any kind of sickness, you receive the healing.
Hata kama walozi walikuwa wakindika maisha yako na wakaipigia kuku hautaendeleaka juu ya nyimbo inafunguliwa.
Even if the witches was bounding your life, you will never go again because of song. You get released.
Dakika yangu inaisha.
My minutes are over. My minutes are over.
Haleluya.
Amen.
Mwaite miniti na bakia nayo, acha nikupatie ingine ya tatu kama tu Mungu akubariki mama yangu.
2 minutes are remaining. Let me give you the third one. God bless you.
Haleluya.
Amen.
Unaona nyimbo, unaona nyimbo, nyimbo ina uwezo ya kusaidia Vitu ambavyo wengine wanapata kwa shida, ukiingia munyimbo wewe unavipata kwa urahisi.
The song. The song. The song has strength to help Things that others are getting difficult, if you get into a song, you get them easily. Amen.
Hii ni kweli na uhakika.
This is the truth into a song.
Munyimbo hii ni juu ya waimbaji wenye wanajijua.
The singers that know themselves as singers.
Penye wengine wanapataka wanatoa jasho, wewe mwimbaji unavipata kwa urahisi.
What others get by sweating, you as a singer, you get them easily.
Acha nikwambie, haleluya.
Let me tell you this. Amen.
Kuna wadada ambao wako na sura ya mwagano la kale.
There's some sisters that the picture of the Old Testament.
Msicheke, ni kweli.
Do not laugh. This is the truth.
Juu
This is the truth.
ona Mungu ananipitishia muda, namaliza.
Please, you are still time. I'm about to finish now.
Namaliza.
I'm finishing now.
So hata kama badada iko anajikuta iko na sura ya mwagano la kale, me akianza imba, akiingia munyimbo, nyimbo inakwenda mtayarishia mariage ya magazeti.
Even if those sisters have a face which looks like the Old Testament, but when she starts singing, gets into a song, the song prepare
Mpaka sasa muichumi
you see into real, those who don't know this revelation, they will ask themselves, how this one get this marriage?
penye hawajua hii ufunuo, wanaanza kuuliza dada kalipata hii mariage ya yeye. Lakini sasa nikwambia kwamba ni uwezo wenye iko munyimbo.
But let me tell you, it is the strength that is into the song.
Tena
This kind of sisters,
bale badada hawaelewe vibaya.
they cannot get married in the wrong way.
Utakutanisha na anaenda kamatana njoo na kiensambo.
You get a handsome boy.
Ukiona hivi kenye sasa kwa tembea huko huko nafikiria kama ni chupa na vere.
When you walk, think you something unequal that cannot be understood but because of the song, they see them easily.
Donc ni mavitu vimoja vimoja hivi venye havieleweki mu macho ya watu, lakini juu ya nyimbo wanavipokea kwa urahisi. Acha nikwambie, ijapokuwa wengine wadada warembo wa mwagano jipya wanatia machafu pale na wapokee hii chance.
Let me tell you, if there's other beauty sister in the New Testament, they make their teeth, they cannot get this chance.
Badada watanichukia, mnihurumie haiko mimi.
The sister will hate me. I'm sorry. Sorry.
Haleluya. Haleluya. Acha nikwambia kwamba wewe kuya munyimbo.
Let me tell you this. When you come to the song, see when they are here, they see them.
Tunaona sema na kwa hapa, watu wote wanakuwa wanaona. Alifaa hivi, tunapanda mbinguni.
We go to heaven.
Kila mtu anamuona. Anaona jinsi anatikisika.
Everyone is there. You see how she's moving.
Roho inasema ule tu.
In the heart you say, that one.
Ule tu.
That one.
Haleluya. Acha nimalize niseme ya kwamba nyimbo ina uwezo.
Let me finish here. It's a song. There's a strength. This song, there's a power.
Nyimbo ina nguvu. Ndio maana kanisa yenye napenda iendelee kama haina waimbaji ni moske.
That's why the church that wants to move forward, you don't have singers. It's a mosque.
Na kama unafungula kanisa yako unashindwa juu ya waimbaji na haiko moske, utabakia kila siku vile vile.
If you start a church and you fail to singers, if that's not a mosque, you remain that same way.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Na Mungu abariki maneno yake.
May God bless His word.